Kaleta danga ndani kwa mke wake. Ndio hivyo mwanamke akaja akamkuta mwanamke mwenzie, ila mwanaume alivyojitetea akasema kwamba ni mwanamke wake amezaa naye.
Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Olmatejo B katika kata ya Sakina mkoani Arusha baada ya mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika kufumaniwa na mke wake akiwa na mwanamke mwingine kwenye chumba walichokuwa wakiishi.
Jina langu naitwa Chakudingi, fundi viatu hapa Olmatejo B. Ni fundi ambao ni maarufu sana wa viatu. Kilichotokea hapa ni fumanizi ambao ni mwanamke amemkuta mwanamke mwingine ndani akiwa yuko na bwana yake. Na huyu mwanamke ina maana ndo mke mkubwa wa mwanaume ambao alikutwa na mke mwingine, ambao huyu mke mwingine ni kama mke mdogo. Kwa hiyo hapa alosababisha makosa haya ni mwanaume kumuita mwanamke mwingine aje kwenye nyumba ya mwanamke mwingine. Kwa hiyo hapa mwenye matatizo ni mwanaume, amemsubiri mwanamke wake huyu mdogo aende kazini, akampigia simu huyu mwanamke mdogo ndo akamkuta. Ni nyumba ya mwanamke mdogo alikuwa akiishi naye mwanamke mdogo. Hizi hapo sijaelewa kwa sababu sasa kama mwanamke ameondoka alafu mwanaume ndo akampigia simu mwanamke mwingine ndo akaja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanakijiji wanacholalamika kwamba mwanaume ndo mwenye makosa, sio mwanamke, mwanaume. Kwa sababu mwanamume yeye angekuwa wazi kwamba mimi nimeoa, yule mwanamke hawezi kuja hapa kwa sababu ni mtu ambaye ana akili yake timamu. Kwa hiyo mwenye makosa ni mwanaume, hata kama angetokea hapa nani mauaji. Kinachoendelea hapa paka hapa sasa hivi ni mwanamke amefichwa ndani kwa sababu ya usalama wake. Hapa tunasubiri kama ni maskari waje ili waje watoe kiusalama, ili isije kuwa ikatokea matatizo kama yale ya juzi yalotokea kule kwenye ile nyumba ya yule mwanamke aliouawa. Tuko kwenye point mwenye makosa makubwa. Mimi ni kama vile mtu mzima na familia na mke na watoto. Mwana makosa hapo ni mwanaume. Mimi niko kuna swala la pale pale. Angalau huko majirani labda wanalalamika, labda utakuta labda jamaa haridhishwi, labda ndo maana anaamua kumleta yule mwingine. Kwa sasa hizo ni agenda ambazo ziko, yani hazipo hata kwa majirani. Hizo ni agenda za ndani ya nyumba ya mtu na mke wake. Umeelewa? Mamake sometimes utaweza unamlalamikia mtu labda ni kwa nini anafanya hivi. Saa ingine labda mtu inakuwa ni tofauti ndani ya nyumba, ndio maana mtu anakuwa anafanya hivyo. Ndio maana hata majirani wote wana, si ndio hivyo, unakuta sasa umemuoa mwanamke lakini ndani ya nyumba inakuwa ni tofauti. Kama ndio. Hapana, kwa sababu mpaka sasa hivi wako ndani. Mwanaume ndo tumeambiwa ndo ameruka fence ndo ameishia. Lakini wahusika ni watu ambao tunajua ni majirani zetu. Mwanamke amerudi kazini baada ya kufumania kwa sababu ni mtu ambao ameajiriwa. Kwa hiyo kama mtu ambao ameajiriwa hawezi akaacha shughuli zake, lazima aende kwenye kazi. Maana hapo ukisema asingeenda hadi kazini inakuwa ni tofauti, kule ajira yake itaweza ikasitishwa kwa sababu ya mambo kama ni kazi ndogo ndogo tu za kuuza chakula mjini. Sijajua kwa sababu namuona tu ni msela tu, ni mtu tu mwenye shughuli ndogo ndogo hizi za kujiajiri na kuajiriwa kama kibarua. Huyu atakuwa ni shughuli za ujenzi.
Picha nzuri kwa mtaa wetu na wanawafundisha pia watoto wetu tabia mbaya. Mwanaume kaleta danga ndani kwa mke wake. Kaleta danga ndani kwa mke wake. Ndio hivyo mwanamke akaja akamkuta mwanamke mwenzie, ila mwanaume alivyojitetea akasema kwamba ni mwanamke wake amezaa naye. Lakini sisi tunajua hizo ni kiki. Yaani hiyo ni kiki ili apate kusamehewa. Na mwanamke mwenzake kweli kamsamehe, kamwambia mimi nimekusamehe, naomba tu aondoke na asirudi tena hapa. Sisi ni majirani, imetuuma kama wanawake. Kwa nini mwanaume anamkatili mwenzake? Tunamtaka tumtoe, ila wamemficha, ila sisi tunamtaka. Aliyefumania kashaenda zake kazini, aliyefumaniwa amefungiwa ndani.